Mtakaoshinda niwaone. Kumbe wote. Mnaona madawati? Ndio. Furahi? Ndio. Mnaona diwani wenu? Ndio. Basi diwani wetu anaitwa Manyama, huyu hapa. Punga mkono ulipo diwani. Huyu ndio diwani wetu. Anaitwa Manyama. Mmesikia eh? Ndio. Nikiuliza diwani wenu nani, anaitwa nani? Sawa kabisa. Basi huyo ndio diwani wetu aliyetuletea zawadi ya viti hivi hapa. Wote kwa pamoja tupige vigelegele. Nani? Manyama. Mpenda nani? Manyama. Mpenda nani? Manyama. Mpenda nani? Manyama.
Mivumoni oye! Mama Samia oye! Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, mimi sina maneno mengi sana. Najua mlikuwa kwenye mitihani vijana wetu, na mwalimu mkuu ameniambia ndio mmemaliza na leo mnafunga shule. Sasa na mimi sitaki nitumie muda mrefu. Natambua siku ya kufunga shule huwa mawazo yote ni kwenda kupumzika nyumbani, si ndio? Lakini leo mimi nitoe pongezi na shukrani. Kwanza kwa kuwa na mwalimu mkuu mwanamama shupavu, mchapakazi, mnyenyekevu na mwenye maono kwa ajili ya shule ya sekondari Mivumoni. Mwalimu mkuu wetu anafanya kazi nzuri sana sana. Miongoni mwa mwalimu wakuu ambao niko nao, Mwalimu Redempta anafanya kazi nzuri sana. Najua amepokea kijiti muda sio mrefu sana, lakini mnaweza mkaona mambo ambavyo yanaendelea. Kabla hajaja, nakumbuka tulikuwa tuna mradi hapo tunaendelea nao wa ujenzi wa vyoo, kuongezea vyoo kama mwenyekiti alivyosema, walikotoka huko walikuwa wanatumia vyoo vya mabati, lakini tukapambana tukapata fedha kuongezea vyoo, tukapata fedha kukarabati na kuboresha maabara zetu. Na wakati huo pia hata walimu walikuwa hawana maliwato yao. Tulikuwa tuna jengo hapa la utawala lakini hawakuwa nalo. Wakaniambia, diwani, hebu tupambane tupate hela tulikamilisha angalau wawe na sehemu yao. Tukawa tumepata fedha tumelikamilisha, japokuwa bado tuna changamoto kidogo tu hapa imesalia ya aluminium na kumalizia mambo machache ambayo ninawaahidi tutalimaliza, litakaa ili hiyo jengo la utawala likae sawa sawa. Tulileta fedha nadhani hazikutosha kuweza kumalizia. Kwa hiyo mwalimu, nikushukuru sana Mwalimu Redempta kwa kazi kubwa na nzuri ambayo unafanya, na kwa sababu ya jitihada zake tulikuwa tunapambana. Amenipa taarifa sasa kuna fedha imeingia, tunakwenda kuongeza madarasa mengine mawili ili mkae vizuri. Na nikitoka nitaagiza afisa elimu sekondari barua ije ya kuwaelekeza na kuanza kuunda kamati ya ujenzi wa hayo madarasa. Lakini pia tunakwenda kujenga na vyoo matundu mengine 8 tuongezee ili tuwe tumemaliza hiyo kero. Fedha imeshakuja, imeshaingia, barua ije, mwalimu mkuu ajulishe bodi, wakae na kamati yake ya ujenzi, ujenzi uweze kuanza. Lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipowashukuru walimu wa sekondari yetu wanaomsaidia Madam Redempta. Najua peke yake hawezi kufundisha mikondo yote. Tuna walimu wazuri sana, tuwapigie makofi walimu wetu. Walimu wangu mimi niwashukuru sana kwa kazi kubwa na nzuri mnayoifanya. Mimi kama diwani natambua na ODC yangu natambua kazi kubwa na nzuri mnayoifanya. Na mara zote ninapokwenda, hata ninapopewa maneno maneno huwa naongea na mwalimu mkuu, lakini naelewa kazi mnayofanya na mimi niko pamoja na nyie. Muendelee kuchapa kazi, tuendelee kuwalea watoto. Natamani tunakokwenda kwenye ripoti hii nyingine itakaposomwa kwa mwaka huu tuwe tumeondoa zero kabisa isiwepo kwenye shule ya sekondari ya Mivumoni. Na ninajua hilo linawezekana. Hilo linawezekana. Lakini ndugu zangu, leo tumekuja hapa kwa zoezi la kukabidhi viti na meza 400.
Piga kelele kwa jirani wake.
Kumekuwa na changamoto kubwa kweli. Wakati naingia 2020 Ya watoto wa shule za msingi na sekondari kukaa chini tumeendelea kuitatua kweli kweli, na kuthibitisha hilo, mimi nitoe shukrani sana kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, mama yetu, kwa kazi kubwa na nzuri sana. Haya tunayaona, mimi nimekuja kabidhi hapa, lakini mwenye serikali yake na mwenye chama chake ni Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amefanya kazi kubwa kwa miaka yake mitatu ya uongozi. Tumeyaona mapinduzi makubwa kwenye sekta ya elimu. Tunaendelea kusoma bure, anatoa zaidi ya bilioni 23 kila mwezi kwa ajili ya watoto kusoma. Tulianza na elimu bila malipo shule za msingi. Amekuja ameongeza mpaka kidato cha sita wanasoma bila kulipa ada. Nani kama Mama Samia? Lakini pia sitaacha kumshukuru mbunge wangu wa jimbo la Kawe, Dr. Askofu Gwajima, kwa kazi kubwa na nzuri anayofanya. Haya yote yanayotokea ni mnyororo wa ushirikiano tulionao, kuanzia Mheshimiwa Rais, mbunge, diwani na mwenyekiti wenu bingwa kabisa wa serikali ya mtaa, ndugu yangu Kaeni. Kazi nzuri, kazi nzuri inafanyika na kamati yake yote ya mtaa, lakini pia na chama changu, Chama cha Mapinduzi. Ndio maana wako hapa.
Oye!
Hawa
Safi! Diwani je? Safi sana.
ninachowaombeni vijana wangu matatu. Moja, someni kwa bidii. Sisi wazazi wenu na viongozi wenu tutajitahidi kuhakikisha kwamba tunawatengenezea mazingira mazuri ya kusoma, mfanikiwe. Na mimi ninavyoona nyie hapa, ninaona wani za kutosha, nyie mtatufuta machozi. Someni kwa bidii. Elimu peke yake na maarifa ndiyo yanaweza kutukomboeni wadogo zangu. Msipate muda wa kupoteza. Someni kwa bidii. Hakuna cha mchumba, mjaja hapa kupata wachumba, sawa? Kwanza ninyi bado wadogo. Mambo ya uchumba na nini tunakemea hilo pepo. Wachumba utakuta vyuo vikuu. Sawa sawa? Hapa ni wewe na nini? Na masomo. La pili, nidhamu. La pili nini? Waheshimuni walimu wenu sana. Ngoja niwape siri. Mimi nimesoma kama nyie. Mtoto mwenye nidhamu anapendwa na walimu. Mtoto mtiifu anapendwa na walimu. Mimi wakati nasoma mwalimu walikuwa wanaweza kaniita staff. Hata yale material ambayo mwalimu hajafundisha darasani anakupa, anasema nenda ukajisomee. Ni kwa nini? Kwa sababu ya nidhamu. Hakuna mwalimu anapenda kuona division 4 au division 0. Kila mwalimu anatamani kuona watoto wake wote wamepata division 1. Wote. Lakini hata ng'ombe unapompeleka malishoni, jukumu la kula yale majani ni la kwake. Utamfungulia, utampeleka, utamfikisha kwenye malisho. Swala la kula yale majani ni la ng'ombe Kama hataki utapiga mpaka utaua.
Mwenyewe.
Ndugu zangu, wadogo zangu, walimu jukumu lao ni kukupeni material, ni kukupeni maarifa. Swala la kutulia, kusoma na kujibidisha na kuwa na nidhamu ili kufanikiwa ni la kwenu wenyewe. Wadogo zangu, kumbukeni maneno yanayowaambia. Someni kwa bidii, waheshimuni walimu, wapendeni walimu wenu. La mwisho, tunzeni thamani tunazowaleteni. Tunzeni madarasa, tunzeni meza na viti. Ukimwona mwenzako anarukaruka juu ya meza na viti, mkemee, toa taarifa kwa mwalimu au kwa kilanja, aweze kuchukuliwa hatua. Vitunzeni hivi, tunategemea nyewe mtasoma, mtamaliza miaka yenu minne, lakini waje na wadogo zenu wengine wasome. Tumeelewana? Mvitunze ili viweze kuja kuwasaidia na wengine.